Watumishi wa halmashauri ya Mafia wametakiwa kujituma, kufanya kazi kwa bidii pamoja na kusimamia miradi ya serikali kwa uadilifu. Hayo ameyasema Katibu Tawala Mkoa wa Pwani Pili Mnyema wakati akiwa kwenye ziara yake maalum wilayani humo, pamoja na kuhakikishia watumishi wa Mafia serikali imejipanga kuhakikisha inamaliza changamoto zote zilizopo kisiwani humo.
Kuna wasomi wengi wenye uwezo mkubwa pengine kuliko sisi, lakini hawakupata hiyo fursa ya kuwatumikia Watanzania wenzao. Wewe Mungu amekujalia, alafu unaihesabu kama laana. Unamtendea haki? Tutendi haki. Na wanasema kazi ni ibada. Ibada inaambatana na matendo mema, kwamba sisi tusilie na kutaka kutoka Mafia. Sisi tulie, wilaya yetu ifunguke kwenye swala la usafiri, na hilo linawezekana kwa mipango iliyopo. Mheshimiwa DC, jana tu nimepokea maelekezo ya Mheshimiwa Rasi, aniagiza Rasi niitie watu wa TAMISA waje watuambie tunakwama wapi usafiri Mafia. Kwa viongozi na wenyewe wanakaa wanafikiria kuifungua Mafia kwenye usafiri, lakini ni wilaya nzuri, ina potential, yani ni sehemu nzuri ya kufanya kazi. Nyie hamjaona maeneo mabaya.
Awali ya hayo, kaimu mkuu wa wilaya Mafia Petro Magoti amesisitiza watumishi kufanya kazi kwa bidii pamoja na kukemea vitendo vya wizi kwenye mali za umma.
Nataka niwaombe watumishi, tufanyeni kazi, hata kama utahama hama, una rekodi nzuri. Yaani wewe Mungu hajakupangia kuwa mkuu wa idara, inawezekana baraka zako ziko Mafia na hapa ni wilaya nzuri. Fanyeni kazi, jitume, tengeneza keria yako. Wewe unamchukulia poa hapa dasi, hawa wakuu wa vyombo hao mnawachukulia poa hao? Hamjui kazi ya hawa. Anachokushauri hao watu, fanyeni nao kazi ushauri. Inawezekana hata ukahama hapa, ukifika huko taarifa naituma hapa DSO au TAKUKURU, anasema huyu amekuja kwa mwonekano ni mzuri, lakini mwenendo wake sio mzuri kwa maslahi ya taifa. Wewe utabaki unazunguka kila wilaya.
Kwa niaba ya watumishi wa halmashauri ya Mafia, katibu tawala wilaya hiyo Shabani Shabani ametoa pongezi kwa viongozi wote waliofika Mafia pamoja na kuahidi kuendelea kutoa ushirikiano wa dhati kwa lengo la kutunza na kulinda thamani ya fedha za miradi ya serikali.
Ndugu katibu tawala mkoa, mimi nikuhakikishie, mimi kama msaidizi wako kwenye ngazi hii ya wilaya, inapofika swala la haki na stahiki za watumishi, bila kuwa na muhali, bila kumwonea mtu, bila kumpendelea mtu, nitampambania yoyote haki yake aipate. Lakini pia nikuhakikishie, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametupendelea sana. Mwaka jana hapa sisi tumepokea watumishi wengi sana wa umma, kweli si kweli? Lakini pia watumishi walipanda madaraja, kweli si kweli? Wilaya hii, ndugu katibu tawala mkoa, tumepata miradi ya maji ambayo hiyo miradi inatunufaisha pia watumishi. Wilaya hii tumepata miradi ya umeme, mpaka Chole kuna umeme ambao miradi hiyo inatunufaisha sisi watumishi. Umetuambia wazi, kuna baadhi ya wilaya umepita kule hakuna lami hata kilomita 1 labda, ila sisi tuna lami ambayo tunatamba nayo, kweli si kweli? Kwa hiyo yako mambo ambayo rais wetu ametufanyia, yako mambo ambayo serikali yetu imetufanyia. Maana yake yale mambo ambayo tumefanyiwa, na sisi tuna wajibu wa kutimiza serikali yetu. Serikali yetu inatufanyia mazuri na sisi tuna wajibu wa kufanya mazuri kwa serikali na wananchi ambao wameiamini serikali yake.
Katika ziara hiyo, katibu tawala mkoa wa Pwani mbali na yote amepata nafasi ya kukagua mradi wa ujenzi wa soko la Kilindoni unaogharimu kiasi cha shilingi milioni 700, ujenzi wa jengo la wazazi katika hospitali ya wilaya unaogharimu zaidi ya shilingi milioni 500, pamoja na uboreshaji wa majengo ya shule ya msingi Utende na kumalizia na kikao maalum na watumishi wa wilaya Mafia.